Kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba pesa lazima zitumike vizuri, kwa sababu mambo ya emergency procurement huwa mara nyingi kunakuwa shida hapo, so we want to see this money being utilized properly. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba wakati huu pengine hii El Nino ikija haitatuletea madhara.
Sisi kama County Assembly tunajaribu kusukuma county government tukiwatayarisha, kwa maana kuna ma statements tunatuma, tunataka kujua wako na mipango gani. Kuna mambo ya mahospitali wamejitayarisha kivipi? Yaani hizo ni mambo ambayo tumetayarisha pale bunge tukingoja majibu kutoka kwao. Sasa tukirudi next week ndio tutapata majibu yao kuwa kwa upande wa mikurupuko ya magonjwa wamejitayarisha kivipi. Hiyo statement tumepeleka kwa CC Health aturudishie majibu kwa hilo.
Sisi kama Msalaba Mwekundu kwanza tunatoa uhamasisho ndio watu wajue. Mara nyingi uhamasisho unatoka late, lakini hata ukitoka wakati wa kawaida watu wetu hudharau. Mara hii usidharau. Saa nyingine tunaenda kutoa watu juu ya miti, tunatoa watu wamepanda na mbuzi zao juu ya miti kwa sababu ya maboti. Wengine tunapoteza maisha. Mara hii isifikie hapo. Sisi Msalaba Mwekundu tumejipanga, tuna train teams tofauti. Toka wiki jana tumeanza kuhamasisha watu, tuko na zile teams ambazo ziko kwa ward. Zile ward tano ambayo ni za Madogo, Sala, Chewele, Bura, ukiteremka Garsen North Ward, Garsen South Ward, Garsen Central na Kipini West. Hizo ndio ward ambazo mara nyingi zinaathirika zaidi. Na kukitokea maji ya juu, ward ile ya Garsen West pia inakuwa na taabu na sehemu ile ya pande ya Wayu.